Kwa ajili hata kama hujalipia ushuru kitu huwezi pigwa risasi. Risasi ni kwa mhalifu ambaye pia ako na bunduki pengine, lakini mwenzetu kama mheshimiwa hakuwa na risasi, na maafisa wa polisi wakatumia nguvu mingi mpaka wakamchapa risasi. Kwa hivyo tunaambia County Commissioner ya kwamba hawa watu wako ambao ni walinda usalama, tafadhali, ni kama wameshindwa na kazi. Tumekuwa huko kama viongozi, tuelezewe ni nini ilikuwa mbaya.
Mimi kama MCA jirani ambaye nilikuwa hapo, mimi nataka kushutumu hicho kitendo sana. Ni kitendo ambacho kinaonyesha madharau kwa waheshimiwa, kitendo ambacho polisi nitakana alinde mheshimiwa. Yeye ni kiongozi ambaye alichaguliwa na wananchi, lakini nataka kusema ya kwamba tusiambie ya kwamba askari wanafanya uchunguzi. Sisi tunataka yule ambaye alipiga risasi Mheshimiwa Obama anajulikana. Maaskari walikuwa hapo zaidi ya Land Cruiser 8 walijihami. Ni mpango ambayo ilipangwa kuanzia mchana, kuanzia saa 8 ikapangwa mpaka hiyo masaa saa 5. Hao maaskari walikuwa wanawinda Mheshimiwa Obama, wakamtafuta, wakamuwinda. Na kama Mheshimiwa Obama alikuwa na makosa, kama ni gari yake ya biashara ilikuwa na makosa, kuna sheria ambayo inatakana kufuata.
Honorable Member of Parliament, last name Obama, came with around 50 goons who were armed with crude weapons, stones, sticks, and petrol contained in plastic bags. And the intention was to disrupt and fight to retain the consignment that brought a commotion at around 21:00 hours. This is after yesterday's a chase of which the owner of the consignment managed to defeat and evade the officers into that place where the consignment was found.